Maelfu ya wenyeji wa Afrika Kusini walikongamana katika uwanja wa michezo wa FNB mjini Johannesburg kwa ibada ya kumuaga mwenda zake Nelson Mandela, rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini. Hafla ambayo pia iliwaleta pamoja marais na viongozi kutoka zaidi ya mataifa 100 kote ulimwenguni, huku mamilioni ya watu wakifuatilia matukio ya ibada hiyo kupitia kwa runinga kutoka pembe zote za dunia. Rais Uhuru Kenyatta aliwakilisha Wakenya katika hafla hii. Hata Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe pia alikuwepo, sawa na viongozi wengine wa zamani kutoka mataifa mbalimbali.
And Jacob Zuma to be your program directors.
Rais wa Marekani Barack Obama akiwa kivutio kikubwa alipowasili na kutoa hotuba yake.
Thank you. It took a man like Madiba to free not just the prisoner, but the jailer as well. To show that you must trust others so that they may trust you. To teach that reconciliation is not a matter of ignoring a cruel past, but a means of confronting it with inclusion and generosity and truth.
South Africa has lost a hero. We have lost a father. The world has lost a beloved friend and mentor. Nelson Mandela was more than one of the greatest leaders of our time.
Wote waliozungumza walimmiminia sifa Mandela kwa uongozi wake thabiti.
The South African people spoke about him in harsh tones out of fear. In fact, if the apartheid government had its way, they would have been burned even from thinking about Madiba. But the powerful name of Nelson Mandela lived on. He continued to inspire our people every single day from inside prison walls.
Madiba was a symbol of fundamental human rights, freedom, peace and justice, not only for the people of South Africa, but for humanity as a whole.
Throughout his life, he lived these values in struggle, always willing to serve, prepared to listen and respect all views, including those that differed from his.
Na pia waliohudhuria hawakukosa kuifariji familia ya Mandela. Mandela atazikwa siku ya Jumapili nyumbani kwake huko Qunu, Afrika Kusini. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.